Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Frank Abel Kwerebera. Ninasali kanisa la FPCT Shalom Temple, linapatikana Kahama, mkoa wa Shinyanga, kwa Pastor Sixbert Kuzenza. Hapa mimi ni mwalimu, lakini pia katika idara ya watoto na vijana CYM ni mwenyekiti wa kitengo cha watoto hapa Shalom Temple. Kitengo cha watoto kina watoto 400 na idadi yao ni ngumu sasa kuchanganua kwamba hao wa kike ni wangapi na wa kiume ni wangapi, lakini kwa sababu ya namna ambavyo wanakuwa wanahudhuria, saa nyingine wanakuja wachache, wengine siku nyingine wanakuja wengi, kwa hiyo ni ngumu kuwachanganua namna hiyo. Idadi hii ya 400 ni ya mwaka huu. Mwaka jana walizidi zaidi ya 400, kwani kwa sababu mahudhurio yalikuwa mazuri. Ukiangalia tena mwaka huu tumekutana na changamoto ya corona, imesababisha mahudhurio pia kuwa madogo pale tulipofunguliwa kuendelea na mafundisho hapa kanisani. Mahudhurio ya sherehe ya mwaka huu na ya mwaka jana ni tofauti. Ya mwaka huu imeshuka kidogo, kwani kwa sababu changamoto zilikuwepo. Ndo kama nilivyosema, changamoto ya corona imefanya watoto wengi ni kama wamekata tamaa ya kuhudhuria, lakini mambo yameenda vizuri, tunamshukuru Mungu katika hilo. Kwa tathmini ambayo tulikuwa tumeiweka, tulikuwa tumepanga kuhudumia watoto 400 kama mwaka jana. Lakini sasa kwa sababu ya mahudhurio kuwa machache, watu kuwa kuhudhuria wachache, tukaona tumehudumia watoto 350 ndio wameweza kuhudhuria kwenye sherehe yetu. Kwa matukio yaliyofanyika kanisani tofauti na ya mwaka jana, baadhi yametofautiana. Kwa mfano kwenye eneo la Aya kwa Moyo, tumeweza kufanya tofauti na ile ya mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa ni watoto wanasoma sura ya Biblia na kilichoandikwa kwenye mstari huo. Lakini mwaka huu tumefanya mtoto asome vitabu vya Biblia na aelezee walioandika hivyo vitabu na makusudi ya kuandika ilikuwa ni nini. Kwa nini tumelenga hiyo? Ni kwa sababu hatutaki tuwafanye watoto wazoee kitu kimoja, na tunataka tuwajenge watoto waweze kushika vitu vingi zaidi kwenye Biblia, kwa sababu yako mambo mengi ambayo tunatamani watoto wayajue. Ni pamoja na hayo ambayo tunawajengea sasa ya kusoma Biblia na kujua vitu kadhaa kadhaa ambavyo vimeandikwa kwenye Biblia. Wahitimu ambao wamemaliza shule ya Jumapili leo walikuwa karibu 20, walikuwa 20. Katika hao 20, vigezo ambavyo tunazingatia kuwahitimisha ni tunaangalia kwanza kigezo cha umri kulingana na katiba yetu ya FPCT kwamba mtoto akifika miaka 13 anatakiwa ahame huko aingie kanisa kubwa. Kwa tunazingatia kigezo cha umri, lakini pia hatuishii hapo, tunaenda zaidi kuangalia uelewa wa mtoto. Hatuhitaji kumhitimisha mtoto wakati uelewa wake bado haujakaa vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kukaa naye na tunahakikisha kabisa amekaa vizuri na tunamuhitimisha. Waliohitimu leo ni watoto 20. Na wote wamepewa vyeti kabisa, viko special, wamepatiwa na mchungaji wetu ndo amewapa hivyo vyeti. Ninashauri kwa walimu ambao mnatazama kwamba tuendelee kufanya kazi ya Mungu, msikate tamaa. Changamoto ni nyingi kwenye hilo eneo, lakini tusikate tamaa. Tuendelee kufanya kazi ya Mungu, lakini pia tujitoe kufanya kazi hii, maana ni eneo la wito wako.
Zakayo alibaki njia kuu, Bartimayo alibaki njia kuu, aliyetokwa na damu alibaki njia kuu, Sauli kuelekea Dameski alikutana na Yesu.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.